Kwa mbali kabisa utakuwa unaona namna ambavyo viongozi wa Dar es Salaam Young Africans wakiwa tayari wameshuka. Makamu wa Rais Arafat Haji akiwa kwa mbali anawapungia mikono wananchi waliojitokeza hapa uwanja wa ndege wa Kigoma kwa ajili ya kushuhudia timu yao ikiwa inawasili. Wachezaji wakiwa wamevaa jezi za rangi ya njano, sare maalumu kabisa kwa ajili ya kusafiria, nao hao wakiwa wameshashuka ndani ya ndege kwa ajili ya kuingia katika uwanja wa ndege wakiwa wanaongozwa na Max Nzengeli ambaye unamuona akiwa karibu kabisa na Daktari Khalid Aucho, wakiwa pale tayari kwa ajili ya kutua ndani ya uwanja wa kimataifa wa ndege, uwanja wa kitaifa wa ndege wa Kigoma. Hivyo ndivyo kwa mbali wachezaji wakiwa wanaendelea kuwasili katika uwanja wa ndege. Utaendelea kuwapata kwa ukaribu zaidi kwa namna ambavyo wanazidi kuingia. Shangwe linaibuka mara baada ya wananchi kumwona Miguel Gamondi, kocha wa Dar es Salaam Young Africans akiwa anawapungia mikono wananchi. Miguel Gamondi akionekana kuwapungia mikono. Miguel Gamondi akiwa anawapungia mikono wananchi waliojitokeza uwanja wa ndege kwa ajili ya kuwapokea, na wanaonyesha kwamba one love wananchi ambao wamejitokeza kwa ajili ya kutupa sapoti. Utaanza kuona wachezaji nao wako pale kwa ajili ya kuwapokea wananchi. Maxi Mpia Nzengeli akiwa anawapungia mikono wananchi, na unaona hapa meneja Walter Harrison anaambia sogeni tuwapungie mikono wananchi. Salum Abubakar Salum Sure Boy huyo hapo anawapungia mikono wananchi ambao wamejitokeza, nyota mbalimbali wakiwa wanaendelea kutoka katika uwanja wa Kigoma. Kwasi Atola yao, meneja akiwa anahamasisha kwamba wapungieni mikono wananchi. Bakari Mwamnyeto, watu wanaimba jeshi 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 jeshi. Na hivi ndivyo ambavyo wachezaji wa Yanga wametua katika uwanja wa ndege wa Kigoma, na hapo akiwa anaendelea na shughuli za ukaguzi kwa ajili ya kuingia ndani ili kuendelea na taratibu nyingine za ukaguzi kabla ya kutoka na kwenda kuendelea na mazoezi ya mwisho. Ibrahim Bacca, kipenzi cha wananchi. Hivi ndivyo ambavyo wananchi wakiwa wanawasili ndani ya Kigoma.